Yeah, karibu sana Tanzania Trends, source namba moja kwa habari zote zinazotrendi hapa town. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kupata update kwa matukio yote ambayo yana trend hapa town. And this time kuandalia list ya wanawake ambao wamedate na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwa mwaka 2018. Wakati mwaka 2018 unaingia, Diamond alikuwa yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na mpenzi wake Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda, lakini ilipofika mwezi wa 4 waliachana na Zari. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ua jeusi na kuambatanisha caption ndefu akiweka wazi kuwa hayupo tena kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond. Sasa ukiachana na Zari, hii ndio list ya wanawake ambao wamelala na Diamond kwa mwaka 2018. Wa kwanza ni Wema Sepetu, Januari 28 mwaka 2018 katika hafla ya kumtambulisha Mbosso kama msanii mpya wa WCB baada ya kuchukuliwa kutoka kundi la Yamoto Band ambalo lilivunjika. Kundi hilo lililokuwa linaundwa na Dogo Aslay, Beka Flavour pamoja na Enoki Bella lilivunjika na Mbosso kuchukuliwa na lebo ya WCB. Sasa usiku wa pati ya kumtambulisha Mbosso Januari 28 mwaka 2018, Wema Sepetu pamoja na Diamond walionekana wakiwa pamoja. Wema pamoja na Diamond walionekana wakiwa pamoja wakikumbatiana na wakipeana mabusu yenye mahaba kama yote na kuzua maneno kwa watu, wenda wawili hawa wakawa wamerudiana. Nafasi ya pili imekwenda kwa Tunda ambapo Januari 15 mwaka 2018 zilienea picha za Diamond pamoja na Tunda wakiwa pamoja, ambapo video vixen Tunda kupitia Snapchat aliposti picha yenye caption inayosema "Bye baby, see you in a minute", na baadaye zikavuja picha Diamond na Tunda wakiwa pamoja. Kwa hiyo Tunda message yake ile ya "bye see you in a minute" ilikuwa anaenda kuonana na mtu mzima Diamond Platnumz. Na baadaye kwenye peji ya Snapchat ya Babu Tale aliposti picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond na Tunda wakiwa pamoja. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Official Irene. Jina halisi ni Irene Hilal, ila anafahamika kama Official Irene katika mitandao ya kijamii, ambapo alianza kujulikana kupitia nyimbo ya Kwetu ya Rayvanny, na baada ya hapo akawa maarufu na akaendelea kuwa video vixen. Ashakuwa video vixen katika nyimbo ya Hodari ya Mbosso, na sasa hivi yeye ni mwanamuziki na ameachia video yake inaitwa Chafu. Mwezi Septemba mwaka huu Irene alionekana akiwa na Diamond katika visiwa vya Zanzibar, na katika mitandao ya kijamii zilienea picha za Irene pamoja na Diamond wakiwa location moja. Sehemu ambayo alikuwa yuko Official Irene na pia ni sehemu hiyo hiyo pia alikuwa yuko Diamond, lakini Diamond alijitetea kuwa hakuwa kwenye mahusiano na Official Irene, na Irene pia alisema alikuwa yuko kikazi pamoja na Diamond, walikuwa kishuti video ya Mbosso. Msichana wa nne ambaye anasemekana kuwa alidate na Diamond kwa mwaka 2018 ni Shadibu, mrembo kutokea nchini Rwanda, anafahamika kama Shadibu. Amekuwa akionekana karibu sana na Diamond kila mara Diamond anapokwenda nchini Rwanda. Inasemekana mrembo huyo alilala na Diamond alipokuja katika fainali za Biko Jibebe Challenge, na Diamond na Shadibu walishare picha katika akaunti zao za Snapchat. Kila mmoja alikuwa yuko kitandani na kitanda kilionekana kuwa ni kimoja katika picha zote mbili. Kwa hiyo Diamond pamoja na Shadibu walishare kitanda kimoja. Shadibu ni mrembo ambaye anafahamika sana katika mitandao ya kijamii kwa kucheza nyimbo za wasanii wakubwa, na kila mara Diamond anapokuwa anacheza nyimbo mpya, basi Shadibu lazima apite nayo acheze na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na mrembo mwingine ambaye alidate na Diamond Platnumz kwa mwaka 2018 ni Hamisa Mobetto. Ni mrembo mjasiriamali na ni mwanamuziki pia, na pia ni baby mama wa Diamond Platnumz. Wana mtoto mmoja anafahamika kama Dylan. Hamisa pamoja na Diamond walidate kwa mwaka 2018, na kuna video ambazo zilivuja kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond zikimwonyesha Hamisa pamoja na Diamond wakiwa pamoja kitandani. Lakini kwa sasa Hamisa amemove na maisha yake na amejikita zaidi katika biashara zake pamoja na mziki. Ameachia nyimbo mbili mpaka sasa hivi, moja inaitwa Tunaendana ambayo video yake imefanyika nchini Marekani. Wakati video inafanyika ilizuka maneno mengi sana kwamba Hamisa Mobetto ana date na jamaa anayefahamika kama Josh ambaye ametokea kama modo katika video hiyo ya Hamisa Mobetto. Mrembo mwingine naye alipita katika himaya ya Diamond basi ni Kimnana. Huyu inasemekana kuwa alidate na Diamond katika party ambayo aliandaa Diamond, ilifahamika kama WCB Yacht Party, ambapo Kimnana alionekana kuwa karibu sana na Diamond, na baadaye Diamond aliposti video akiwa yuko kitandani katika ukurasa wake wa Instagram. Katika video hiyo anaonekana akishikwa ndevu na mwanamke ambaye sura yake ilikuwa imefichwa, lakini baadaye ikaja kusemekana kuwa mwanamke huyo alikuwa ni Kimnana na wala sio mwingine. Pia kulikuwa na video ambazo zinamuonyesha Diamond pamoja na Kimnana wakicheza mziki ndani ya yacht na kuzua maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii. And finally inamuhusu Tanasha Donna, ndio mrembo ambaye anadeti na Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Novemba 24 mwaka 2018, msanii wa muziki Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video tofauti tofauti akiwa na Tanasha Donna, na pia Diamond aliweka wazi kuwa anampenda sana Tanasha Donna, na wengi walikuwa mfahamu kuwa Tanasha ni nani, lakini baadaye akaja kujulikana kuwa Tanasha ni mrembo ambaye anatokea nchini Kenya, ni mtangazaji wa radio na pia ni video vixen. Alishakuwa video queen katika nyimbo ya Nagaramia ya Christian Bella pamoja na Alikiba, ila kwa sasa ni mtangazaji wa radio inaitwa NRG iliyopo nchini Kenya. Tanasha na Diamond kwa sasa wapo close, na pia Diamond ametangaza kuwa atafunga ndoa na Tanasha Donna itakapofika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Pia Tanasha kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza kuwa mpenzi wake wa sasa kuwa ni Diamond. Hata baba kambo wa Diamond pia anatamani mwanaye Diamond afunge ndoa na Tanasha Donna, na pia yuko lazi kuwa mshenga atumwe kwenda nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kuongea na wazazi wa Tanasha ili wafunge ndoa na Diamond itakapofika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Historia fupi kuhusu Diamond kama ulikuwa mfahamu, Nenda Kamwambie ndiyo wimbo uliomtambulisha katika game ya muziki wa Bongo Flava. Baada ya kuachia nyimbo ya Nenda Kamwambie, nyimbo ya Mbagala ikafuata na kuchukua tuzo tatu katika tuzo za Kill Music Awards mwaka 2010. Na Diamond hakulaza damu, aliendelea kujituma na kufanya kolabo kibao na wasanii wa Nigeria. Akaona itoshi, akaingia mpaka Marekani ambako alifanya kolabo na mtu mzima Ne-Yo pamoja na Rick Ross. Kimaisha, Diamond alizaliwa Tandale, akahamia Sinza, akahamia Madale na sasa anaishi Mbezi Beach, huku maisha yake yakionekana kuwa safi, akimiliki lebo ya WCB pamoja na Wasafi Media ambayo inajumuisha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Licha ya Mondi kuwa na listi ndefu ya wadada waliowahi kuingia kwenye uhusiano naye, Zari na Hamisa walipewa nafasi kubwa zaidi hasa baada ya kufanikiwa kuzaa nao. Zari amezaa watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, huku Hamisa amezaa mtoto mmoja na Diamond anafahamika kama Dylan. Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu ndiyo star ambaye alikuwa na uhusiano ulioiva na Diamond na kudumu kwa muda mrefu. Uhusiano wao una historia ndefu. Diamond mwenyewe anakiri kuwa alifundishwa lugha ya Kiingereza na Wema Sepetu, lakini baadaye Diamond alikuja kuachana na Wema Sepetu na akaingia katika penzi la Peniel Mungilwa maarufu kama Penny, ambaye kipindi hiko alikuwa ni mtangazaji wa TV. Lakini penzi kati ya Penny na Diamond ikawa moto, na baadaye Penny aliachana na Diamond, na ilisemekana kuwa chanzo cha Diamond kuachana na Penny ni baada ya Penny kutoa ujauzito wa Diamond. Diamond ni msanii mwenye sura tatu, ni mwenye kipaji na asiye na mchezo na kazi kabisa. Ni mpambanaji mwenye kutafiti, kujua na kuwapa mashabiki wanachokitaka. Ni star Bongo Flava mwenye mafanikio makubwa. Katika kipindi cha miaka 8 tangu atoke kimziki amekuwa kwenye mafanikio makubwa. Anajitahidi kulinda hadhi ya mziki wake, anamiliki nyumba kadhaa, viwanja, mashamba pamoja na Wasafi Media ambayo inajumuisha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Sura ya pili ya Diamond ni kulipa fadhila. Anajua kurudisha kwa jamii, amesaidia wengi wenye uhitaji. Mara kadhaa amejitolea kuwasaidia wasanii wenzake, wanawake na watoto. Na sura ya tatu ya Diamond ni sukari ya warembo. Katika sura zote tatu, hii ya mwisho haipo sawa. Diamond anapaswa kuangalia namna ya kufanya ili kujisafisha katika eneo hilo. Kitu pekee anachotakiwa kufanya ni kuchukua uamuzi wa kuoa. Heshima yake kimziki na kijamii imekuwa kubwa na kupanda kila kukicha. Na sasa hivi ametangaza kuwa atafunga ndoa na mrembo Tanasha Donna ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Endapo Diamond hatafanikiwa kufunga ndoa na Tanasha Donna kwa mwaka ujao, basi swala la ndoa kwa Diamond litakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwa kipindi kirefu Diamond ametangaza kufunga ndoa. Wakati yuko na Zari alitangaza atafunga naye ndoa itakapofika mwisho wa mwaka 2017, lakini ulipofika mwaka 2018 Diamond na Zari waliachana. Na mwezi Disemba mwaka 2018 Diamond anatangaza atafunga ndoa na mrembo Tanasha itakapofika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019. Yeah, hiyo ilikuwa ni listi ya wanawake ambao wamedeti na mwanamuziki Diamond Platnumz aka Simba aka Chibu kwa mwaka 2018. Tumewashuhudia watoto wengi na wengine wakiwa ni wakali na wazuri kama Shadibo, Official Elini, Tunda, Kimnana, Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wa sasa wa Diamond anayefahamika kama Tanasha. Usisahau kudrop comment zako hapo chini, kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu. Pia usisahau kuweka notification on kwa kubonyeza alama kengele ama ring bell hapo chini. Mimi ni Silver Raka Badman Lile Fshato, unaweza kunicheki Facebook, Twitter, natumia kama Silver Raka. Ciao.